Kauli alafu unasema natukana. Umeelewa eh? Mohamed Ally na wale nani yupo karibu na wachezaji?
Kati ya hao wanaozungumza na Mohamed
Na Mohamed Ally nani yupo karibu na wachezaji?
Ahmed
Ahmed eh? Kwa hiyo lazima aongee. Sasa wale wasio wayajua ya jikoni ndo kama ndo kina sisi, lazima tutatafakari mambo mengi kwa wakati huu.
mmoja,
Lakini yule kaona. Kwa nini wamemsimamisha Chama?
wao ndo wanajua utovu gani wa nidhamu.
Umeona? Lakini je, wamekuja kwenye vyombo vya habari wamesema tumemsimamisha Chama 1 2 3?
Wamesema tu kiujumla utovu wa nidhamu.
Ehe, kwa huyu bwana kama katukana la ilaha illallah, kampiga mtu la ilaha illallah, wote hatufanye nini? Hatujui. Lakini Mohamed Ally anajua kwa nini yule kafanya nini?
Kasimamisha
Kasimamishwa. Umeelewa sijui? Na mimi nasema Mohamed Ally asichoke wala asiogope. Kazi ni ya kwake. Atembee kokote kule anakotaka kuifanya hii kazi. Na mimi natoa ushauri kwa Mohamed Ally. Mohamed Ally asimame kama msemaji wetu. Wachezaji wengine kama haiwezekani, yeye akae na uongozi waongee waondoke. Yaani mimi wakiniondolea Chama nitapiga makofi kwa miguu.
makofi kwa miguu,
Yaani nimechoka kabisa habari za Chama. Ni kweli bonge la mchezaji, lakini acheni aende. Atuache, labda pengine nafsi zetu zitapumzika. We kila siku Chama, kila siku Chama. Na hii yote dirisha dogo likishaanza, yaani dirisha la usajili likianza, Chama anasumbua. Unasikia anataka kwenda Simba, Yanga, sijui anataka kwenda Yanga, sijui Yanga, usumbufu unakuwa mwingi, hajasaini, sijui hajafanya nini. Sasa hajasaini mpaka leo anasaini lini? Wewe sijui kenda kwao Zambia. Yaani sasa hili dirisha dogo hili kashaanza kibri. Hapa hapa unapomfukuza chizi mfukuze na makopo yake aende, ili kusudi kesho asirudi.
piga lungu,
Kwa sababu ukimfukuza hivi hivi kesho atarudi yule. Ila ukimfukuza ukamkabidhi na makopo yako, toka na makopo yako hayo, arudi ngo. Na hata akienda Yanga akienda wapi ni hali ni ile ile. Kwani tumekula tano, Chama yuko wapi?
yupo uwanjani,
Sasa unashangaa nini? Tule tano na Chama yumo ndani, sawa. Kwani si ameshaanza kusahaulika kwenye mabango yao, si wameshaanza kutoa?
wameyashusha yale,
Si wameshaanza kuyashusha au bado mpaka leo yapo?
ila kwenye historia hiyo haitashushwa, itabaki pale
Kwani na si kwenye historia si tunazo tano mpaka wakamfunguza Nchunga?
muda sasa
Muda ndio huu, na mimi muda sina wenyewe utafika tu utaisha. Kila kitu kinakwenda kwa history. Na mimi sisi utafika muda utaisha. Lakini wale wote waondoke. Huyo Kapama aende. Na hao ndio wanaotufundishia wachezaji wetu tabia mbaya, ufaza
ndani ya kikosi.
ndani ya kikosi. Kwa mimi nikisema hivi, mnalipa na nasikia Chama analipwa mapesa chungu mzima. Haki kinachomfanya akae anatusumbua ni nini? Na mishahara analipwa hela nyingi. Sasa kama kachoka si aondoke?
La mwisho la kufunga kwa kumalizia, unataka kusema nini kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kwenye kikosi chako?
Mimi naomba tu, yani ninachokiomba kwa ufupi sana, bomu literemke pale.
Ndilo unaloliita
Yani mimi ndio nalolihitaji, tena naliomba usiku na mchana, bomu literemke pale, likafumue kabisa, vumbi lote lile litoke pale, tuanze upya. Kwani kuanza upya inashindikana ndugu yangu?
kusuka kikosi,
Si inawezekana?
linawezekana,
Kama Chama anachukua milioni 30, milioni 40, kwani huyo anayekuja hawezi kuchukua milioni 40? Si inawezekana?
tategemeana na ubora pia anachokionyesha.
Uwanjani. Hasa wewe Chama mechi moja tumepigwa tano, Chama yuko uwanjani anazurura tu. Tumekula tano. Kwani akiondoka tano haziwezi achana naye bana, wewe acha aondoke bana. Mimi
Unaniruhusu nifunge kipindi?
bana, mimi nakuruhusu, ila ahadi yangu iko pale pale. Waarabu kwa Waarabu wamecheza?
Sawa.
Waarabu kwa Waarabu wamecheza?
Hawajacheza bado, tusubiri wacheze.
Basi wakicheza tu wale Waarabu, jioni yake nitafute au asubuhi nitafute.
Eh bana, huyo ni Mzee Saidi. Yani licha ya yeye kuongea yote hayo kuhusiana na maboresho ndani ya kikosi cha Simba Sports, bado kumbukumbu zake zinamrejesha kwamba Al Ahly dhidi ya Belouizdad hawajacheza, na yeye anachokiona ni sare kwenye mchezo huo. Amezungumza mengi kuhusiana na kikosi chake, anahitaji bomu lipite pale. Anaamini kwamba kufanya maboresho ndani ya kikosi cha Simba Sports ndio kitakwenda kurejesha ile Simba ambayo wao wanahitaji. Anaumia zaidi kuliko mtu mwingine kwa sababu yeye anavyodai ni kwamba yeye ndo anapita mtaani, uchekwa na kuzomea, yeye ndo anaipa timu mapato kulingana na kile anachokifanya kwa kwenda kununua jezi.
Nadhani umesikia yale aliyozungumza. Sina la ziada kutoka hapa Ilala Stesheni. Hii ni Wispoti TV. Langu jina niite Jafet wa Mipango. Nyuma ya kamera simama uzuri ni Augusto Tabibu.
Oya, nyinyi mnaenda wapi?
Mpaka wakati mwingine.